Katika jina la Yesu najipatanisha na roho ya maajabu, najipatanisha na uwezo wa Bwana, najipatanisha na kile kibali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza mafanikio yataambatana nami, natangaza uweza utatembea nami, natangaza roho ya kuinuka itaambatana nami kwa jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Napokea, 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 napokea roho ya kushangaza, napokea, napokea roho ya ajabu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yale maajabu ambayo Bwana umekusudia kuyatenda juu yangu leo, ninayapokea kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maajabu katika uchumi wangu, maajabu kwa watoto wangu, maajabu katika familia, ninayapokea siku ya leo, ninajipatanisha nayo kwa neno la kinabii, ninajipatanisha nayo kwa neno la uponyaji katika jina la Yesu. Natangaza yale mema, zile ishara, roho ya mafanikio, roho ya kibali, roho ya uweza, roho ya utiisho itaambatana nami kwa jina la Yesu. Natangaza, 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 natangaza uweza wa Bwana, natangaza neema ya kinabii iwe juu yangu, roho ya mafanikio, roho ya kushangaza wengi iambatane nami tangu sasa, nishangaze katika kila jambo nifanyalo kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Najipatanisha na neema itendayo kazi mahali hapa, najipatanisha na roho ya Nabii Jofrey kwa mamlaka ya jina la Yesu, najipatanisha na ule utiisho utendao kazi ndani yake, najipatanisha na wale malaika wanaotembea pamoja nao kwa mamlaka ya jina la Yesu, najipatanisha na kibali chake, najipatanisha na roho ya mafanikio itendayo kazi ndani yake kwa jina la Yesu. Natangaza kwa neno lake nikashangaze wengi, natangaza kupitia neno lake nikashangaze wengi kwa jina la Yesu, nikashangaze katika uchumi wangu, nikashangaze katika biashara, nikashangaze katika kazi, nikashangaze ndani ya familia yangu kwa jina la Yesu. Napokea, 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 napokea uweza, napokea roho ya kutenda ishara, napokea roho ya kushangaza wengi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza.
Inua mikono juu. Inua mikono juu. Bo. Nisikilize neno la Bwana. Nisikilize neno la kinabii. Mungu ameniambia kuna Wazungusha, wengine watanena kwa lugha, wengine watapiga kelele. Jehova, Jehova, Jehova. Mungu anajifunua kwako kwa njia ya utajiri. Mungu anajifunua kwako kuleta fedha. Angalia, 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 angalia. Unaitwa nani?
Christina.
Unatokea wapi?
Vijibweni.
Ah?
Vijibweni.
Vijikwani.
Vijibweni.
Vikwani. Ni mara yako ngapi kufika hapa?
Mara ya pili.
Mara ya pili.
Eh.
Leo Mungu ameniambia nikuombee, na ghafla kuna roho inakuingia mafanikio. Mafanikio yako yote yalikuwa yanapigwa vita. Kuanzia leo vita yako imekwisha. Vita yako imekwisha. Na sasa natamka neno la kinabii. Unapokea upako wa kuingiziwa fedha kwa njia ya ajabu. Historia ya maisha yako inabadilika. Can I prophesy? Robosa, Rosha Rabo, Ribobosaya, Rokorabazere, Rondoro Boshendeleboya.
I receive. I receive. I receive. I receive. I receive.
Hapa katikati, hapa katikati, Petro aliwahi kupita, kivuli chake kiliinua wagonjwa. Mimi Jofrey napita, mkono wangu unainua watu kiuchumi. Nimeziona fedha ambazo hujawahi kuzishika wala kuzipata zinapatikana miezi miwili kuanzia sasa. Kipande cha katikati, angalia mkono wangu, uangalie mkono, fumba macho yako, unaanza kupita huo mkono, unaanza kumuvu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Angalia, angalia, angalia. So.
Mtu mkono mwingine amekuwekea wewe. Thank you Jesus. Mama, unaitwa nani?
Winifrida.
Umetokea wapi?
Pia Tabata.
Ni mara yako ya ngapi kufika hapa?
Mara nyingi.
Mara nyingi.
Eh.
Mungu anaondoa aina ya laana iliyokuwa juu yako kiuchumi. Mambo yako yote yaliyokuwa yaendi yataenda sasa.
Amina baba.
Ninaona katika ulimwengu wa roho Mungu anakupatia bahati. Pokea bahati. Tayari inaingia nguvu hiyo. Pokea, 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 pokea. Kuna nguvu kubwa, usimzuie, inaingia, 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 inaingia. Full charge, full anointing, full power, full power. Jesus. Jesus. Robo bobo saya bakuya. Yekere bokuya bazaya bakuya bazaya. Peruba shanda la bakuya bazia. Mantekere bokuya bazaya. Karo saya bakuya. Robo shendere bokuya bazia. Ninaona katika ulimwengu wa roho Mungu ananiambia nikutue mzigo ulioko mabegani mwako. Leo Mungu anakuponya na anakufungua kabisa, na historia ya maisha yako inabadilika. Pokea upako wa fedha na afya njema. Jesus. Thank you, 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 Jesus. Ninaona familia yako inahangaika. Naona familia yako inahangaika.
Amina.
Familia yako imekuwa haina kitu, haina ushirikiano.
Amina.
Mungu ameniambia nikuombee wewe na Mungu ataleta familia yako mabadiliko.
Amina.
Na kuna upako unakuja kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna hali ngumu ya kiuchumi, sometimes unakosa hata pesa ya chakula.
Amina. Amina.
Roho Mtakatifu wa Mungu anabadili historia yako sasa.
Amina.
Pokea upako.
Amina.
Jesus. Thank you. Thank you Jesus. Huruma ya Mungu imekuja kwako. Unaitwa nani?
Jessica.
Ah?
Jessica.
Jessica. Mungu amekuhurumia. Nasikia katika ulimwengu wa roho machozi na misiba na maumivu makali ya kimaisha. Roho Mtakatifu wa Mungu ameniambia amekuhurumia, na sasa shida yako, tatizo lako, ugonjwa wako, maumivu yako, vita yako imekoma. Pokea upako, pokea upako, pokea upako. Pokea upako, pokea upako, pokea upako. Peruba kuya basaya. Ropopo kuya basaya bakuya. Rababa sanda rabakia bakuya. Kata kakia bakuya basia. I decree, I decree, I decree, I decree favor anointing. Nisikilize neno la kinabii. Nisikilize neno la kinabii. Kuna vita kubwa kwenye mahusiano yako na katika maisha yako. Katika maisha yako una bahati ya kupata vitu vinaondoka, unapata fedha zinaondoka, miradi umejaribu kufanya kitu kinakufa. Roho Mtakatifu ameniambia nikuombee sasa hivi. Immediately baada ya kuombea, nguvu ya pesa inakuingia na historia ya maisha yako inabadilika. Upako unaingia, upako unaingia, upako unaingia, upako unaingia. Jesus. Pokea upako, pokea upako, pokea upako. Pokea upako, pokea upako, pokea upako. Pokea upako, pokea upako, pokea upako. Mungu anakurudisha mabaya katika maisha yako. Mungu ameniambia katika maisha yako, maisha yako yote ni mapambano, ni mapambano, ni mapambano. Leo nakomesha mapambano ya kimaisha. Unapambana sana kupata vitu. Leo ni mwisho. Kuna nguvu itakuingia ndani yako. Hiyo nguvu itakupa uwezo wa kuvuta pesa na vitu unavyohitaji. Ni nguvu ya ajabu. Jesus. Baba bakuya basaya. Kara bakuya basia. Rababobo sanda Nyumba yako. Take Jesus. Ora baba babazia. Roko ya bakuya bazaya bakuya. Peruba shanda la bakuya bazia. Seketekia bakuya bakuya. Kansara baba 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 baba. Ropopo shenderebosaya. Kuna vita tangu utoto wake. Naiona vita ya kimaisha. Leo Mungu ameniambia nitamke roho inayofanya vita na maisha yake niikemee na imtoke. Jesus Lord God. Receive, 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 receive. Pokea, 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 pokea. Para wakuya wasaya. Nilipokupiga hapa mkono wako wa kulia, nimesikia kitu kama kimechoma mkono wako. Namuuliza Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu ananiambia kuna tatizo katika maisha yako, tatizo linalohusu maisha yako.
Ndio. Ndio.
Unatafuta juhudi kwa juhudi kubwa kufanikiwa, lakini huyaone mafanikio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna watu wamekuahidi kukusaidia, lakini wamejitenga mbali, hata simu yako hawapokei.
Ndio. Ndio.
Ni kweli?
Kweli.
Leo Mungu ameniambia baada ya kukuombea sasa, kuna upako unashuka juu yako. Huo ni upako ambao utakuunganisha na watu wakuu, na historia ya maisha yako by one month, baada ya mwezi mmoja inabadilika.
Asante.
It is done. It is done.